Basi milioni huna baya, uongo?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha wana Simba, tumekuja katika starehe yetu. Unajua leo tumefanya maajabu makubwa sana, dunia nzima yote ilikuwa inaangalia Simba Sports. Nimepata taarifa za Uingereza, kina Hussein Alale walikuwa wanaangalia Simba Sports na baadhi ya nchi zingine, Putin mwenyewe na yule mwenzake wa Russia.
Ah bwana we.
Yaani marais wengi walikuwa wanaangalia Simba Sports. Nafikiri leo mmeona tamasha moja kubwa sana sana tena, so Afrika, nafikiri duniani. Umemwona, nilisema tunakwenda na ile pira Zuchu, mmeona. Mimi kuanzia leo niko team Zuchu.
Kwa hiyo ile pira iliyopigwa leo ni pira Zuchu.
Kuanzia leo niko team Zuchu na pira limepigwa pira Zuchu. Yule sasa hivi anaitwa Zuchu Komando wa Mwamvuli, anatua popote dada yangu.
Lakini mbona ni marudio haya?
Yapi tena?
Mbona Konde Boy alishuka hapa hapa? Alafu Konde Boy alikuwa anashuka mwenyewe yani.
Konde Boy.
Lakini Zuchu alikuwa anasapotiwa. Mimi si nimeona mitandaoni huko anasema.
Ukiangalia Zuchu ni mtoto wa kike, ujasiri aliofanya wenyewe nafikiri tumeona, nafikiri hata ungeomba upande juu usingepanda hata kidogo. Kwa hiyo wapi mwezi Zuchu, Zuchu hatari.
Ah, mimi komando wewe. Oh, nichukuliaje? Mimi nimevuka sehemu nyingi ujue.
Zuchu unajua yote kwa yote tunachotaka kuambia Watanzania, kwanza nawashukuru sana wana Simba wote wote wote, wameonyesha uimara wao, upendo wao na timu yetu. Tumejazana wengi, tumejazana. Yani ilikuwa yani uwanja ulijaa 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 mpaka ukacheua. Yani kwa kweli Simba kweli nimeamini Simba kweli sio kuku na Simba nyati dada yangu. Nimeenjoy, yani nimefurahi sana.
Simba Day ya leo na zilizopita zilikuwa na tofauti gani?
Hii ni kubwa sana yani ukiangalia tu tofauti ziko nyingi. Ukiangalia kuna mtu katoka juu na kamba kama vile Zuchu, ukija kuangalia kama ile ya like sema siala, mambo kama yale yanafanyika labda rais anapotaka kuapishwa na nini. Tumeona vijana wa like wale pale wamefanya yani wamefanya tukio moja kubwa sana kweli, imeonyesha Simba hatuzuiliki, hatukamatiki wala hatushikiki dadangu. Leo tumeenjoy wana Simba, tuna mambo mengi kivile yani.
Tuje sasa kwenye performance za wachezaji mmoja mmoja. Wewe aliyekukosha sana nani leo?
Amilo bwana kanikosha yule mzungu, yule mzungu. Yule mzungu.
Pasi milioni bwana.
Bwana yule mzungu inavyoonekana yule mzungu katika ligi yetu hii hapa. Kama hajafunga goli 60 basi atafunga hata goli 70.
Kwa sababu gani?
Ana uwezo, anakaa na mpira, anajiamini, anaomba lete, anaachia, au ng'ang'ani mpira hata kidogo, afu ana nguvu za miguu, nyuma yupo, kati yupo, mbele yupo. Huwezi kujua anacheza namba ngapi. Kwa yule mzungu, aliyomleta yule mzungu, zambi zake zote nachukua mimi.
Kwa hiyo mzee Simba Ulaya pasi milioni, wale waliokuwa wanasema kwamba mbona mzungu agusi mpira au tumepigwa, nilikuwa naona pale mitandaoni wakati game inaendelea.
Aliyomleta yule mzungu. Hao watakuwa ni watu tu upande mwingine. Mara nyingi Simba si slogan yetu, mimi nasemaga Simba Ulaya. Sasa huwezi ukasema Simba Ulaya bila kuwa na watu kama wale pale wa Ulaya Ulaya. Yaani ule mpira anaocheza sisi wana Simba tutafurahi vitu vingi sana. Yule mzungu kuna mambo mengi sana atafundisha. Yule hawezi kupata nafasi tatu akakosa goli zote. Atafunga mbili atakosa moja. Katika nafasi 10 anaweza akapata goli 7 akakosa 3. Tumepata bonge la forward yule mzungu. Tena fununu nilizokuwa nimezisikia tu juu juu, alikuwa anaenda Arsenal dadangu.
Kwa kakataa ofa Arsenal imebidi aje huku. Kakataa ofa Arsenal kaja huku Simba.
Inawezekana ujue mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, yale mambo ya kuitangaza Tanzania amekuja kusababishia balaa. Na sio huyu mizungu, muone itakuja mingi tu hapa. Hizi timu zote kuna timu ambayo ina mzungu kama yule kutoka Serbia, kumpata raia kutoka Serbia sio rahisi. Sisi ndio timu ya kwanza kuleta forward mzungu Tanzania hii, Simba Sports. Na slogan yetu Simba lele kwamba kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Yani ninachowaambia tu wana Simba, hichi kilichofanyika leo, yale slogan yetu kwamba amini macho yao, leo mimi ndio nimekuja kuyaona. Tumeenda na taratibu nzuri ya Ahmed yetu Nicolaiza ambaye sasa hivi anasomea urubani, nafikiri tumeona ameandaa kitu fulani kizuri, tumeenjoy wote, tumefurahi. Yaani wana Simba leo dada hatari. Wacha hiyo dada. Kwanza umeona ile jezi walioingia timu yetu iliingia mwa kwanza, na jezi walizovaa.
Kwa bahati nzuri kwamba sisi Mpenja TV tulikuwepo Vunja Bei wakati ile jezi ndo tunaiona yani kwa mara ya kwanza imezinduliwa online tumeona. Sasa sisi ndo tumeishika kabisa, tumeikagua. Kwa hiyo mimi nimeiona jezi kali tu.
Umeona mwenyewe? Yaani ile jezi jinsi ilivyo, kama unaweka pembeni hapa ukichukua wali mkavu, ugali mkavu, unalia tu ile unalia ile jezi. Ile jezi sasa ina tofauti gani na ile minyama iliyotimia timia ile? Jezi yenyewe burudani.
Wanasema ina upinde wa mvua.
Upinde wa mvua sasa bila
Radi na piga piga ito wanavyosema.
inapiga. Si ndio maana hatuzuiliki, hatushikiki, hatukamatiki.
Kwa radi kweli ipo pale.
Sasa ile radi unaweza kuikamata? Huwezi kuikamata. Mshamba elewi dadangu. Tulivyokuambieni hatuzuiliki, hatushikiki, hatukamatiki. Mnyama ndo Simba Sports ile pale.
Hakuna mtu yote Tanzania hii kwanza aliotoa jezi kama Simba Sports. Ukigugo sasa hivi hapa katika Afrika hizi unaweza kukuta labda Simba ndio tunaongoza labda sana sana hizi timu ambazo zina akili kama za Ulaya Ulaya kama
Anayefuata kama wa pili nani hivi?
wenzetu wa kule juu, lakini sisi huku ndo tuko juu. Hata ukiangalia huyu mara tu jezi zetu sio umeziona mwenyewe jinsi zilivyo, eh? So kama zile zingine labda mtu kapotea, ukienda pale unajua kama huyu, unajua huyu anapatikana mtaa huu.
Unasema unaelekeza, ni hamna haja ya kutafuta.
Ndio maana yake zimekuwa nzito. Wewe jezi inakuwa na mijumba kama ile, unatembea tembea vipi?
Kwa hiyo inatosha kusema kwamba performance ya wachezaji kwa leo tarehe 13 mnakwenda kumpiga nyingi sana mtani.
Wale wakiwa wajanja, sema kwa vile wale wana baadhi ya wenzao, kuna mwenzao mmoja pale muhuni muhuni.
Nani bwana huyo?
Si yule alivamia tu kwenye shughuli yao, si alivamia sijui vipi, kaingia matokeo yake wakala mbili. Kwisha habari yao. Sisi hapa Lupaso, Tanzania sisi ndo tunaletea heshima. Wenye wameona, wamepigwa mbili safi.
Na nyinyi mmewapiga mbili wa Ethiopia safi.
Yesu tumerudisha, tumewasaidia watani wetu, pana nini sasa? Si tumewasaidia, tumelipiza. Kwa nini waonewe wao kila siku wanaonewa watu? Ilitoka ile akina Zanako ile kapumbu kawafunga. Hapa tena kina nani akili yao Manzoki Manzoki Manzoki. Kaka benchi angeingia sio alikuwa anakula hata goli 10 hao.
Magoli mawili, Kibu Dennis na Nelson Okwa. Lipi goli bora kwako wewe kwa siku ya leo?
Yote mawili kama lile Kibu Dennis nilimpa jina mila B2 bomba. Kuna dege moja lina siri kama apopo siku walionekani. Dege moja la kivita ndio Kibu Dennis nilimpa B2 bomba. Ni silaha moja ya hatari. Lile shuti yule kipa mmoja sio kwamba hajaliona, kaliona. Angedaka yule pale mikono yenyewe ilikuwa inachika pale pale.
Bwana la Okwa.
Lile la Okwa. Sasa lile tena unaongelea kitu gani? Goli la Okwa lile pale. Unaongelea nini? Jamaa huko amenuna sasa hivi hawaamini macho yao, slogan yetu ndio ile ile. Yule Okwa hatari. Wengine si mnaelewa, yule Okwa sio alikuwa naye aende Ulaya. Baada ya kusikia yule mzungu naye anakuja akaona naye bora baki na mzungu bana nini? Sisi ndo Simba sisteri.
Kwa hiyo hawaachi.
Nani tena?
Wanawaambia kwamba Simba hawana lolote, kwa hiyo unawaambia nini sasa?
Shamba elewe, sisi na wale vitu viwili tofauti. Sisi na wao vitu viwili tofauti. Wao watanganyika na Mtibwa, si una Mbeya kwanza, Mbeya City ndio uzoefu wao. Sisi wenyewe ndio maisha tuna, lakini takiwa hata Simba Sports tungehamishwa hata nchi yenyewe, tungeenda nchi nyingine, tungekuwa huku tunacheza yote kama vile Paris Ufaransa au unajua Ufaransa kidogo hata wao mawazo wao wamefanana fanana kama vile na Simba Sports yani.
Kama nchi gani hivi mngeenda?
Lakini kutokana na mama jinsi anavyoitangaza Tanzania yetu, tutabaki Tanzania kwa heshima ya mama tu dada.
Mbona amepigwa mipasi mingapi leo kutoka kwa Simba?
Leo tumepiga pasi milioni 10, sio nyingi kivile. Pasi milioni 10.
Hiyo bwana, nani alikuwa anaongoza kwa mipasi?
Pasi leo aliongoza ule Okwa akapiga pasi nyingi sana. Mjomba Chama sasa hivi mpaka nywele zenyewe hana sasa hivi. Ndio hivyo tu dadangu, sina mengi kivile isipokuwa nawashukuru sana wana Simba leo nimewapongeza sana, tulijazana kwa wingi.
Sawa, asante bwana.
Pamoja pamoja, Kwale ya mwezi njiwa, kichwa cha nyoka kibebe mzigo.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.